Dudumizi. Dudumizi.
Yeah, karibu tena mfuasi wa Simulizi Club. Tuendelee kwenye mchaka mchaka du bwana, ili hapa Dudumizi. Dudumizi bwana, huu ni mkono wa bahati mwamba, na hii sauti unaisikia inatiririka hapa ni ya Simba asiyefugwa. Mtoto Beka nikiunguruma kutoka kwenye milima ya Uluguru. Hii ni Kisanzala bwana, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu. Nikukumbushe pia hakikisha umesubscribe hapo Simulizi Club, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe upewe taarifa pindi tunapokuwa tunapandisha stori zetu mbalimbali, simulizi kali za kibabe action kama hizi, lakini pia zile simulizi za mapenzi, za maisha na za kitaa pia unazipata hapa Simulizi Club. Basi nikualike kwenye hii hapa Dudumizi lengine tena dubwana la nguvu, tuendelee kuchanja mbuga ndani ya Sekua bwana huko. Mambo yamekucha. Sehemu ya 14 tulishia pale ambapo Samson Kidude, rais mpya wa Sekua aliyekuwa kanali nyakati hizo, kabla ya kulazimishwa kustaafu na mheshimiwa baba wa taifa la Sekua, Bwana Mbise Kagalasi, ambaye kwenye sehemu ya 14 tumeona jinsi ambapo Samson alipoenda kumtembelea na kujikuta anajutia, anajikuta anaingia kwenye majuto ya kuchukia hata kwa nini ameenda, kwa maana yake amekutana na surprise za hatari, surprise za ajabu. Picha linaanza asubuhi, mkewe alfajiri tu hayupo, wala ieleweki alienda wapi na kutaka msafara. Lakini kilichomtisha zaidi ni baada ya alikuwa wakiwa wako njiani, akiwa yuko njiani, mmoja msaidizi wake akawa amemuona bwana, ameona ile gari ya mke wake ikiwa inatokea maeneo ambayo hayo hayo alipokuwa yanaelekea kwa mheshimiwa rais mstaafu baba wa taifa la Sekua. Sasa iko 9 10 ni baada ya kukuta kinywaji pendwa kwenye meza pale sebleni kwa mzee mzima, baba wa taifa la Sekua, Bwana Mbise Kagalasi. Sasa ukiachilia na hayo yote, ile kauli ya Kagalasi ya kujikuta anajigonga gonga juu ya wageni waliokuwepo alfajiri ile pale, alisingizia mara watoto wake mara yeye. Kwa hiyo kuna mashaka mengi Samsoni akawa yamemvaa kichwani mwake, ukichochea na ile hali ambayo baba wa taifa hilo anataka achomekee majina ya watu wake kwenye uongozi wa Samson Kidude. Sasa Samson alimwacha kwenye kwa kumwambia kwamba nitawasiliana na wewe bana, akaondoka huku akiwa anaendelea kutafakari kwa kina nini atachukua maamuzi gani. Basi hapa sehemu ya 15 tiririka nami nipe tu sikio, sauti ya Simba Sefu akiendelea kupenya masikioni mwako, twenzetu hapo. Basi bwana, mwandishi anatupeleka miaka 3 baadaye, baada ya Samson kutoka kule anatupeleka hadi miaka 3 baadaye. Sasa hiyo miaka 3 huko mbele tunaona kwamba ilikuwa ni usiku wa manane, nyumba moja mitaa ya Shauri Moto huko ilivamiwa na mtu aliyekuwa amevaa suti nyeusi, mrefu hakimu na mwili mpana, jitu la kazi. Mtu yule alikuwa hakuwa na silaha yoyote, ijapokuwa aliingia kwa kuruka ukuta. Alikuwa ni mwenye haraka isiyopimika uzito wake. Katikati ya uwanja mpana wenye maua ya miti ya kuvutia, nusu alikimbia nusu alitembea, huku akigeuka kutazama nyuma mara kwa mara. Mwili wake ulitota kwa jasho, moyo ulidunda kwa hofu, mapafu nayo yakasinyaa kwa woga. Ni nini kimemkuta? Hatujajua mpaka sasa hivi, lakini alionekana akipumua haraka haraka. Aliufikia mlango, mikono yenye kutetemeka ikawahi kitasa kukinyonga, lakini haikuwa alivyotarajia. Akashusha pumzi. Mlango ulikuwa umefungwa bwana. Akatikisa kichwa akakumbuka mlango aliufunga ndio, na alitakiwa kuingia na funguo. Sasa sehemu alipokuwa ameweka funguo, alipoangalia hakuiona. Alipoangalia akakumbuka. Sasa akawa anajiuliza nani ambaye amevamia nyumbani kwake, na akachukua funguo na akafunga na kuondoka. Lakini akakumbuka kutingisha tena kile kitasa, akasikia funguo imedondoka kwa ndani, ndipo hapo akatikisa kichwa kujikatalia kwamba akakumbuka kwamba huyo aliokuwepo ndani ashamjua, kwamba hofu hakuwa nayo sana lakini ya kuvamiwa nyumbani kwake, lakini akawa na kitu kimoja tu kwamba alimjua huyo mwenye tabia hiyo ni nani.
Na alikikuta na tabasamu, japo tabasamu lake alikuwa la ushindi, bali kulikuwa na majonzi ndani yake pia. Kuna kitu hakutaka kiwe mbele ya yule aliyekuwa akihisi alikuwa humo ndani ya nyumba yake. Ni nani? Utamjua tu, endelee kunipa sikio. Basi bwana, funguo ya geti waligawana na huyo mtu mwenyewe ambaye alihisi yuko humo ndani. Funguo ya mlango iliachwa kando ya mlango kwa kuwa ilikuwa ni moja pekee baada ya nyingine kupotea kusikojulikana. Sasa wakati anakunja kitasa nini kugonga mlango, yule mtu aliyokuwa ndani, baada ya dakika moja akasikia na akuja kufungua mlango. Taa zikawashwa, na alipofungua alitazamana wakishangaana. Sasa yule jamaa aliyovaa suti ambaye alikuwa amevamia kwa kuruka ukuta akawa amemwambia yule mwenye aliyomkuta ndani, akamwambia bila taarifa, yani ujio wake amekuja tu bila taarifa. Lakini kumbe haikuwa hivyo. Alijibiwa kwamba simu zake zilikuwa hazipatikani na iko kikamfanya asiweze kumpata. Basi yule aliyokuwepo akajibu kwa sauti ya kike yenye uchovu, uchovu uliotokana na usingizi mzito, maana ilikuwa ni saa 8 usiku hiyo. Sasa akamwambia kwamba simu zangu, silaha na kitambulisho vyote vimechukuliwa asubuhi. Alisema huku akiingia ndani na kulinyakua begi lake dogo lililokuwa juu ya kabati la nguo, akalifungua na kutoa simu ndogo, akamkabidhi na kumwambia yule mwanamke kwamba ni bora nimekukuta hapa, hakikisha simu yako yoyote haipatikani, tumia hii ukishatoka hapa muda huu, usitumie simu nyingine yoyote, alisema kwa kimkabidhi. Mwanamke huyu alikuwa ni binti bado mwenye miaka 20 na hivi. Mwandishi anatuambia kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye azidi afiki miaka 30, alikuwa kama miaka 20 na ushee hivi. Sasa mwanamke akamuuliza kuna usalama? Akamwambia usalama gani? Hakuna usalama wakati simu yangu, kitambulisho, wala silaha vyote sina. Usalama utatokea wapi? Na nimeondolewa kwenye zamu bila taarifa. Jamaa aliendelea kuongea na kumwambia kwamba jiandae uondoke hapa haraka. Hiyo simu ina ujumbe wa nini unatakiwa kufanya, wapi uende na nani umwamini. Ondoka. Alimaliza kwa kufoka, jicho kavu mwanaume na midomo wazi ilikuwa inamcheza cheza kuthibitisha kauli zake. Hakuwa tayari kwa maswali wala mjadala mwingine. Ni nini kilichojificha nyuma ya pazia? Bana Mwati Mamba anaendelea kutujuza kwamba yule mwanamke alimuuliza kwamba kutakuwa na usalama. Aliendelea kuuliza swali lile lile huku akimpa mgongo, akamwambia kwamba nilikuwa na majukumu mawili tu, kukulinda wewe na kuilinda katiba. Huko kwenye katiba sina nguvu kubwa, ila kwako ninazo nguvu na natakiwa kuhakikisha uko salama kabla yangu. Sasa wewe nenda. Alijibu huku akivua koti lake na kulitupa juu ya kitanda, wakati akiendelea kuangalia nguo zake ile na vitu ambavyo anaona vinafaa kuviweka kwenye begi ili aondoke. Wakati anaendelea kupanga panga, yule binti naye hakuchelewa, akajiandaa, na baada akasikia mlango wa yule mwanamke upande wa chumba chake ukifungwa na kubamizwa. Wakati huo anapotoka akamuuliza kuna lolote? Yule mwanamke aliuliza, na naye akamwambia usipite getini, ruka ukuta hata kama uwezi, jibebe na utumie hiyo njia isiyopitika. Halafu akasema akisita kidogo, akamsogelea, akaacha anachokifanya, akamsogelea yule binti akamwambia kwamba, akampa yale maneno ya codes hayo, akamwambia mwewe anawindwa saa 5 asubuhi kuelekea adhuhuri. Ukipiga au kupigiwa usijitambulishe kwa lile jina, bali neno uamsho. Atakuuliza saa ngapi, mwambie saa 5 kuelekea dhuhuri baada ya mapambazuko. Mengine yataendelea nisipoonekana, alisema na kumwacha binti kwenye bumbuazi. Ni nini kinaendelea? Lakini hawakuwa na muda majadiliano, ilitakiwa mmoja aanze kutoka ndani ya ile nyumba. Ndivyo ilivyokuwa. Basi binti aliondoka na kumwacha jamaa akiwa anaendelea kutafuta alichokuwa anatafuta, huku moyo wake ukiridhika kwa yule binti kuondoka pale akiwa salama. Ijapokuwa hakupenda alivyomkuta, lakini angalau uwepo wake ulimpunguzia jukumu moja kubwa la kumtafuta, kuhakikisha yupo salama na kumpa ujumbe aliompa. Sasa ikawa uheni, alisalia na jukumu moja tu, kuondoka kwenye ile nyumba akiwa salama. Lakini haikuwa kama alivyotarajia bwana. Ugeni mzito ulizuka mara moja, haraka tu wakati akiwa katika harakati za kutaka kuiacha nyumba yake mwenyewe aondoke, nyumba ambayo aliijenga kwa pesa zake zilizotokana na mshahara wa kazi yake sambamba na biashara zake. Lakini watu wawili walizinga mlango, walimvamia ndani. Watu wawili walizinga mlango, mmoja wa chumba chake, mmoja alikuwa na bastola mkononi mwake. Wakamkuta na Naye wakagundana macho kwa macho. Moyo ukaingiwa ganzi mwanaume, vipele vya ubaridi wa woga viliota kwenye ngozi yake, begi lake likashindwa kukaa kwenye mkono wake likaenda chini. Basi yule jamaa ambaye mmoja wapo kati ya wale waliomvamia hapo akawa amepiga hatua huku akimwita Daudi Mbeki. Akamsogelea huku bastola ikiwa imara mkononi mwake, suti safi nyeusi ikiwa imemsitiri mwili wake huyo jamaa aliokuwa ameingia hapo amemvamia. Sasa akawa anamuuliza Daudi, Daudi unaenda wapi? Hutaki kusindikizwa? Jamaa aliuliza huku akiachia tabasamu la unafiki. Alimdhihaki Daudi Mbeki ambaye alikuwa amezubaa akimtazama. Sasa Daudi akamuuliza unataka Daudi sasa yule jamaa akamuuliza yule mtu aliyokuwa anamsogelea kwamba umekuwa mtabiri. Jamaa akacheka akamwambia sasa unataka kwenda wapi? Lakini mbali ya Daudi kuuliza, aliuliza kwa sauti yenye kitete, tumbo la woga lilikuwa linazidi kumkata, ikatoka sauti yenye mikwaruzo isiyosikika vema. Sasa jamaa akamwambia mtabiri, akamwambia hata mtoto mdogo angelitabiri kama una safari ya dharura. Sasa akamwambia hivi mnafanya nini? Hivi wewe unadhani unaweza kutukimbia? Jamaa wakati huo akiwa anamuongelesha akaliinua juu kupima kimo cha macho yake, na akamnyanyua kwa macho afu akambwaga yani. Akamwambia mnafanya nini nyumbani kwangu usiku? Mnavamia kisha mnaniuliza maswali yasiyo na msingi. Daudi akajikaza na kuendelea kuongea naye. Sauti bado iliendelea kuusaliti ubongo wake uliotaka kutawala mazungumzo pasipo na hofu. Ukimya ulipita kwa sekunde kadhaa. Bwana aliyekuwa amesalia mlangoni alitega sikio kwa mtu mwingine ambaye alikuwa nyuma yake. Alinongonezwa jambo, kumbe walikuwa kwa watatu bwana. Akamwambia inaonekana kulikuwa na mtu mwingine hapa ndani, katoweka muda mfupi kabla yetu. Jamaa aliyekuwa ametulia mlangoni akafikisha ujumbe kama alivyokuwa ameupokea. Akamfikisha yule aliyekuwa na bastola aliyekuwa anaongea na bwana Daudi mule ndani. Akamwambia kwamba mfuatilie, atakuwa kapita upande wa nyuma kwenye minazi huko. Yule mwenye bastola alitoa amri kwa mmoja kati yao. Sasa macho yakawa ya banduki usoni mwa Daudi. Sasa akamuuliza ni nani huyo aliyekuwa humu ndani na kwa nini ametoroka? Daudi aliangushiwa maswali mawili kwa wakati mmoja, lakini hakujibu. Alitabasamu huku akimtazama aliyekuwa amesimama katikati ya mlango wa chumba chake. Alipohakikisha amemuona alivyotaka, akahamisha macho yake na kuyatua kwa aliyekuwa karibu yake, akamkazia macho huku akijaribu kupunguza ule uzito wa woga. Akamwambia ni mimi peke yangu ndani ya nyumba yangu, unaniuliza mtu wa pili? Naye akaangusha swali, hakuwa tayari kumzungumzia mtu yeyote mbali ya yeye mwenyewe. Hilo lilidhihiri kwa sauti yake kavu iliyotoka mvunguni mwa koromeo lake bila hata kutania. Basi jamaa akasema, aliyekwambia mbio ndefu ni ushindi ni nani? Wakaendelea kutambiana kwa maswali. Wababe hawa wote wakiwa wamevaa suti, inaonekana wote wanatoka sehemu moja ambayo wanafahamiana. Akamwambia sasa, Daudi akamwambia, naomba nijue kilichokufikisha kwangu ni kitu gani? Una silaha mbele yangu na sielewi maswali yako. Daudi akasema. Na yule bwana alikuwa anaitwa Gwaza Limbo. Huyo jamaa ambaye alikuwa na bastola hapo alikuwa anaitwa Gwaza Limbo. Akamuuliza swali kwamba uamsho ni nini? Manake hilo swali lilimfanya Daudi ajikute naye ana taharuki, anamuuliza sasa, unaongelea kitu gani wewe? Daudi aliuliza akitaka kupiga hatua, lakini bastola iligusa paji lake la uso asiende popote. Akaambiwa kwamba simu yako ina hilo neno, unaweza kusema lilikuwa na maana gani? Gwaza alimuuliza huku akiondoa kilinda usalama kwenye bastola. Yaani alionyesha kwamba hatanii, muda wote anaweza akamuwasha. Daudi alitoa macho na kumeza mate akiulainisha koo lake lililokuwa limekauka ghafla, alafu macho yake akaangukia kwenye magazini ya bastola iliyokumbatiwa vema na mkono imara wa Gwaza. Huyu Gwaza bwana mkononi akiwa amevaa glavu nyeusi, akawa anamwambia kwamba labda nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja bwana, nyendo za kila mtu zinafuatiliwa kwa umakini mkubwa. Simu yako na mawasiliano yako yote, neno uamsho limetajwa leo kabla haujapokonywa simu yako. Unajua nini? Unawasiliana na nani? Uamsho una maana gani? Gwaza akaendelea kuuliza. Sasa Daudi akamwambia hata nikisema najua mwisho wangu, nisiposema pia najua mwisho wangu. Endelea kukimbia tu, kwa sababu huwezi Kupata chochote, yani kwamba unaweza kumpata aliyekutangulia. Daudi alisema huku akiangusha tabasamu la karaha. Alijua wazi kwamba ni kwa nini Gwaza alikuwa mbele yake akiwa na glavu mkononi. Alimjua vyema mtu huyo na aina ya kazi alizokuwa anafanya, kwamba kazi zake anazijua vyema. Sasa akaambiwa kwamba unajua, hadi sasa Ikulu inakutambua kama mwasi, yani unataka kumdhuru mfadhili. Gwaza aliangusha maswali ambayo yalikuwa ni taarifa ya nini kilikuwa kinaendelea nyuma ya mgongo wa Daudi. Daudi akamwambia kwamba mfadhili ni taasisi. Na taasisi ina pande mbili, kichwa na mwenge. Mpo nyinyi na tupo sisi. Sarafu bado ipo hewani, haijatua chini, tujue upande ulioshinda. Daudi alisema huku akianza kupiga hesabu. Hakutaka kuishia kwenye njia aliyokuwa amefikiria. Alitaka kufanya jambo la ziada mbele ya Gwaza. Gwaza ni nani huyu? Kiumbe ambaye alikuwa na kazi chafu pekee. Yani kazi za Gwaza huyu bwana sio kazi safi bwana, kazi chafu kwenye maelezo yake. Hakuwahi kuwa mwema kwa yeyote anayeigiza au anaingia kwenye 18 zake bwana. Nyumba za siri zote alikuwa na funguo zake. Kuonekana mahali popote ilitafsiriwa ni mwisho wa amani. Alikuwa ni kiongozi wa kikosi maalum cha ukamataji ndani ya idara ya usalama wa taifa. Lakini kikosi hicho chini yake kikawa na kazi za ziada na zisizopendezwa. Sasa alikuwa mbele ya Daudi na bastola mkononi, kinywa chake kikiitamka Ikulu, ingali alikuwa si muhusika wa idara yoyote ndani ya Ikulu. Sasa Gwaza alitamba akamwambia kwamba mshindi ni mimi niliye mbele yako, na hatima ya maisha yako iko mikononi mwangu, nikuue ama nikupeleke ukiwa haini. Gwaza alitamba. Sasa Daudi naye hakuwa kinyonge, akamwambia kwamba mvuvi hanaga njonjo bwana. Huangusha nyavu na zikinasa huziondoa, unaongea sana. Daudi alimdhihaki, lakini mpango wake haukuwa alivyotaka. Gwaza alibaki vile vile bila akili yake kubebwa na dhihaka. Mkono wenye bastola hakuushusha wala mwili wake haukutikisika.
Dudumizi.
Basi Daudi akaendelea kuongea, akamwambia kashfa ya uhaini ni shombo la muda, litaishia hewani na nitasafishika tu, ila haki huchelewa, ila ufika inakokwenda. Daudi akaendelea kusema. Sasa Gwaza akaendelea kumuuliza, uamsho ina maana ipi? Nani ulitaka aamshwe na yuko wapi? Gwaza aliangusha maswali huku kidole chake kikienda kugusa kile kifyatua risasi. Sasa Daudi alimwambia sijui lolote kuhusu hilo neno, alijibu, lakini ikawa bahati yake mbaya, maana risasi pa risasi moja iliponyoka kwenye bastola iliyokuwa mikononi mwa Gwaza Limbo huyu, lakini haikupiga kichwani kulikolengwa kwa muda mrefu, ila ikaishia kwenye nyama za bega la kushoto. Daudi alipiga yowe kali la maumivu, lakini alitulia. Wakati huo damu ya moto iliendelea kumtoka, maumivu makali yakisambaa upande wote wa bega lake. Akaguna mwanaume kwa maumivu, huku mkono wake ukiwa ameushika ule mkono ambao uliumizwa kuziba lile jeraha. Sasa Gwaza anaendelea kuhoji kwamba uamsho ni nini? Aliendelea kuhoji kwa akionyesha kwamba hatanii hata kidogo. Wakati huo amerejesha tena ile silaha yake kwenye paji la uso wa Daudi. Daudi akamwambia kwamba sina ninachojua, waulize vizuri waliokutuma. Akasema akiwa bado amelishika bega lake. Gwaza akamwambia kwamba ulikuwa unatuma ujumbe kwenye barua pepe, mafumbo mengi, lakini uamsho halikuwa fumbo. Ujumbe ulienda kwa nani? Gwaza alimalizia kwa swali. Daudi naye akamwambia kwamba nimekwambia waulize waliokutuma. Haukuwepo wakati napokonywa simu yangu, huna namba ya kuingia Ikulu, umewezaje kujua kilichokuwa kwenye simu yangu? Waulize waliokutuma. Daudi akaendelea kushikilia msimamo wake bila kujali silaha iliyokuwa mbele yake. Yaani mwanaume alikubali sasa kufa. Sasa Gwaza akamwambia, akaoji sasa, kama ni kawaida kwa nini umekuwa ukikimbia tangu mchana? Akamuuliza swali lingine. Sasa Daudi naye akamwambia huna mamlaka ya kunioji. Basi bwana Gwaza wakati huo huo alikuwa akienda chini baada ya risasi nyingine kuanguka kwenye paja la mguu wake. Yani Gwaza alikuwa na utani bwana, akamramba tena risasi ya mguu. Pa! Daudi hapo alipiga kelele za uchungu mno, huku akijaribu kukabiliana na maumivu ya mguu na bega. Tayari risasi mbili zilikuwa mwilini mwake. Daudi alitishia akamwambia nitakuua usiponipa ushirikiano. Gwaza alitishia akamwambia Daudi bwana. Lakini Daudi akamwambia kwamba Hujui unachotaka wala unachozungumzia. Siwezi kukujibu wala kwa kuwa siogopi kufa wala hutajua, Daudi alisema kwa sauti yenye uchungu mno na maumivu, lakini alihitaji angalau msaada, huduma ya kwanza. Damu ilizidi kukimbia mwilini mwake, lakini Gwaza akamwambia sawa, hapa ndani ulikuwa na nani? Gwaza akauliza tena, akabadili kidogo swali, lakini kabla ya kujibiwa kuna mtu alikohoa sebuleni. Gwaza akageuza shingo yake kutazama mlangoni. Alisikia hatua za mtu akitembea kwa uhuru pasipo wasiwasi. Ni nani? Tukutane sehemu ijayo, nikwambia pacha niweke nukta. Sauti ya Simba asiyefugwa. Nini kinaendelea hapo baada ya hii miaka 3? Unaona mwandishi anatuletea kwenye mchaka mchaka, bwana Bahati Mwamba. Nini ambacho kimejificha? Nikwambie tu usikose sehemu ya 16. Hii hapa ni Dudumizi na hii ni sauti ya Simba asiyefugwa, mtoto wa Beki alikuwa anatiririka na wewe mwanzo mwisho. Basi tukutane sehemu ya 16. Chao.